Zikiwa zimesalia siku 19 kabla ya zoezi la bomoa bomoa katika kijiji cha Katambike, kata ya Ugala, halmashauri ya Nsimbo mkoani Katavi, akina mama wa kijiji hicho wameiomba serikali wajengee zahanati na shule ya msingi mbadala kwa vile vituo hivyo vya huduma muhimu vimewekwa alama X inaonyesha vitabomolewa. Awali shirika la reli Tanzania TRL lilitoa notisi ya siku 30 kwa wananchi wenye nyumba kwenye eneo la hifadhi ya reli kubomoa wenyewe nyumba hizo pamoja na halmashauri ya Nsimbo inayosimamia shule na zahanati hiyo. Pasco Emmanuel Katona anaendelea.
Wakieleza kero hizo kwa waandishi wa habari waliofika katika eneo hilo na kujionea nyumba 1200 zikiwa zimewekewa alama la X ikiwemo zahanati, shule na ofisi ya kijiji. Wakina mama hao wamesema wanaiomba serikali iweze kujenga miundombinu hiyo hususani zahanati na shule.
Basi kubomolee zahanati yetu alikuwa ni msukosuko mikubwa, tena kukujengea wapi tena? Sikuhangaika huko. Tusaidie tu, watu waone huruma, tubomolee kwa sasa hivi.
Hospitali sasa tutawapeleka wapi watoto wetu? Kama hivi tunaenda tunakuja tunapima tunaondoka. Sasa tukiwa mbali tutaenda tutafanyaje? Au wakitubomolea tutafanyaje? Tutaenda wapi?
Kwa upande wao wazee wa kijiji hicho wamesema wanaiomba serikali iweze kutuma wataalamu wengine wapya kuja kupima mipaka hiyo upya kutokana na kutoridhika na upimaji wa mipaka hiyo na wataalamu wa shirika la reli.
Kwanza ile mipaka hatujaridhika nayo, kwa sababu wao kwa wao pale kulikuwa na mashindano fulani fulani. Mwingine anasema kwamba hii ramani ya mwaka 1800. Sasa 1800 maana yake alikuwepo Mjerumani. Sasa 1800 inakuwaje? Sasa hicho kikanikera sana mimi.
Leo hii tena tumekuja kuhamishwa na bado wanavuja na hospitali, wanavuja na shule, ina maana watoto wetu wataishi wapi? Alafu muda uliotupa umekuwa mfinyu, kwa tungeiomba serikali itusaidie, ituongezee angalau muda wa kujenga ili.
Nikiripoti kutoka katika kijiji cha Katambike, kata ya Ugala, halmashauri ya Nsimbo, wilayani Mpanda, mkoani Katavi. Pasco Emmanuel Katona wa Channel 10.